Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
E bwana, siku zote katika mahusiano ya kimapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo watu hukutana navyo, lakini wakati mwingine zingine ni changamoto tu ili kukuwezesha wewe kufika sehemu ambayo ni sahihi. Na wakati mwingine mahusiano ambayo ni ya dhati kabisa lazima yawe na changamoto, lazima kuwe na kuachana, kurudiana na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku mambo yote hukaa sawa na maisha yanaendelea. Tumeshuhudia kwa muda mrefu kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wamekuwa wakizinguana hapa na pale, lakini mwisho wa siku upendo wao umekuwa dhati mpaka sasa hivi wamekuwa pamoja. Ni kitu ambacho kila mmoja anafurahia kuona kwamba familia hii iko kwa pamoja na vitu kama hizo. Lakini tunafahamu kwamba Diamond amezaa na watu tofauti tofauti. Kuna Tanasha, kuna Hamisa Mobetto na wengine ambao hao hatuwafahamu. Tunakumbuka Diamond Nasibu alisema kwamba wana watoto 6 na watoto ambao sisi tunawafahamu ni watoto 4 tu, ina maana kuna wengine ambao ni wawili. Sasa hatujui katika hao wawili kwamba ni mama mmoja au ni mama tofauti tofauti katika hao wawili ambao sisi hatuwafahamu. Lakini issue ya leo ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Story hii imeenda viral sana baada ya kuonekana kwamba Tanasha Donna amekasirika sana kwa muda mrefu kuona kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa na maelewano mazuri sana na mzee mzima Diamond. Lakini pia kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bwana, tunafahamu kwenye social media kuna fan page tofauti tofauti za mastaa mbalimbali, ambapo hao mastaa huwa wengine wanazimiliki hizo fan page. Lakini pia tunafahamu kwamba hata Zari the Boss Lady anazo hizo, kwamba mashabiki ambao wanamshabikia Zari the Boss Lady wamefungua page mbalimbali na kujiita Zari the Boss Lady Daily, na mwingine anajiita Tanasha Donna Nation na vitu kama hizo. Kila mmoja amekuwa akizungumzia story hizi nako social media baada ya kuona kwamba Tanasha Donna amekuwa akimrushia vijembe sana huyu Zari the Boss Lady baada ya kuonekana kwamba kwa sasa amerudiana na mzee mzima Diamond. Kila mmoja ana maoni yake kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likitrend kunako social medias. Lakini kabla tujaendelea mbele, tujikumbushe kidogo kuhusiana na hawa wawili Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Tunafahamu kwamba kipindi Zari the Boss Lady akiwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, Tanasha Donna sio kwamba alikuwa hayupo, alikuwepo na alikuwa akifuatilia kunako mitandao ya kijamii na alikuwa anashuhudia jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady anaishi vizuri na mzee mzima Diamond, na pia alishuhudia kuona kwamba Zari the Boss Lady amemzalia Diamond mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, na mwisho wa siku mpaka Tiffah akawa ni mkubwa anashuhudia. Lakini pia tukashuhudia kwamba baadaye akazaliwa Nillan, Tanasha Donna huwa anashuhudia, na mpaka mwisho wa siku tukaona Tanasha Donna naye na mahusiano na mzee mzima Diamond. Kila mmoja ametaka kujua story hii kiundani zaidi kwamba imekuwaje mpaka ikafikia hatua hii kwamba Tanasha Donna naye ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Wakati kipindi Diamond ana mahusiano na Zari the Boss Lady, basi Tanasha Donna alikuwa anashuhudia kama shabiki tu wa kawaida. Alikuwa sio mwanamuziki, ijapokuwa alifahamika kama mtangazaji kule nchini Kenya. Na kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili, je, ilikuwaje? Na baada ya kujiuliza maswali mengi sana, tukafuatilia kuhusiana na story hii, tukagundua kitu ambacho wengi walikuwa wakifahamu. Na tunakumbuka nilishawahi kukuambia story hii kwa hapa hapa Zedee Media. Kwa wale ambao walikuwa hawajaisikia story hii, basi hii ni faida yao. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akizungumza vitu vingi sana, na aliwahi kuzungumza kwamba Tanasha Donna alikuwa ni shabiki yake na alikuwa anaona kule Instagram kwamba Tanasha Donna alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanaposti matangazo kwenye page ya Zari the Boss Lady. Nikimaanisha kuposti matangazo ni pale ambapo Zari the Boss Lady ameposti picha alafu kwenye comment kuna wale ambao wanaposti matangazo yao na vitu kama hizo. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anasema kwamba Tanasha Donna naye alikuwa hivyo hivyo, alikuwa ni shabiki tu wa kawaida, na hata siku moja hakutegemea kwamba kumbe alikuwa ana mpango naye kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond Platnumz. Na tukajiuliza maswali mengi sana, Diamond alimpataje Tanasha Donna? Tunafahamu kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wanasafiri sana kule Kenya na vitu kama hizo. Lakini je, alimpataje huyu Tanasha Donna? Kila mmoja amekuwa akitaka kufahamu story hii kiundani zaidi, na leo tutaifahamu story hii kiundani zaidi. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi kuhusiana na hayo, tuendelee na story hii kwamba Zari the Boss Lady alimfahamu Tanasha Donna kwamba ni shabiki yake wa kawaida tu, Lakini hakutegemea kwamba siku moja huyo Tanasha Donna angekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Na ndio kitu kikubwa ambacho alikasirika sana Zari the Boss Lady bana, kuona kwamba mtu wake ana mahusiano na mtu ambaye alikuwa ni shabiki yake, ambaye alikuwa na posti matangazo kunako peji yake ya Instagram. Na baada ya kusikia story hii, watu wengi sana walishangaa kwamba kumbe huyu Tanasha Donna alikuwa na mahusiano, kumbe huyu Tanasha Donna alikuwa ni shabiki tu mzuri wa Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba naye amempenda mzee mzima Diamond, hivyo akaamua kumcheki na vitu kama hizo. Zari the Boss Lady anasema kwamba alikuwa anaona testi mbalimbali kunako DM ya mzee mzima Diamond, lakini pia anasema kwamba hakuwahi kuzifungua hizo DM na kuzisoma, lakini bila shaka alihisi tu kwamba hapa kuna kitu ambacho kiko sawa, na mwisho wa siku ikagundulika kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, tena mahusiano ya siri ya Diamond pamoja na Tanasha Donna. Hapo ndipo Zari the Boss Lady akaamua kumove on na kuondoka zake. Sasa muda ulivyozidi kwenda kwamba wawili hawa wameachana, hii ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Tanasha Donna. Lakini kama jinsi ambavyo nilishawahi kukuambia kwamba upendo wa kweli bana siku zote haufi. Yaani upendo wa kweli labda uzimie tu kwa muda fulani, lakini mwisho wa siku utarudi na kuwa kama jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ijapokuwa hautakuwa jinsi ambavyo ulikuwa mwanzo, lakini utarudi tu. Na ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kwamba Tanasha Donna alishuhudia kabisa kuona kwamba mzee mzima Diamond anarudi kabisa kwa Zari the Boss Lady. Na ndio ilivyo kwa sasa. Tumekuwa tukishuhudia kwamba Diamond ana mahusiano mazuri na Zari the Boss Lady. Sasa story ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa sasa kunako social media kwamba Tanasha Donna hakupenda Diamond kwenda kule Afrika Kusini kwa Zari the Boss Lady, na tunafahamu kwamba walienda wakakutana kule, walifanya vitu vingi sana kama wazazi na vitu kama hizo. Walio wengi wanasema kwamba Tanasha Donna hakupenda kitu ambacho kilitokea, na ukizingatia kwamba naye alikuwa anampenda sana mzee mzima Diamond, lazima kuwe na sababu nyingi sana za kuwa na wivu, kwa sababu alikuwa anampenda sana mzee mzima Diamond. Lakini mwisho wa siku kama jinsi ambavyo tunaona Diamond yuko upande wa Zari the Boss Lady na vitu kama hizo. Na kwenye mitandao ya kijamii nimeshuhudia baadhi ya posti nyingi sana za mashabiki wa Tanasha Donna wakiwa wanamponda sana mzee mzima Diamond kwa kwenda kule kwa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi kuhusiana na story hii. Lakini Zari the Boss Lady akajibu kuhusiana na haya yote ambayo yamekuwa yakitrend kunako mitandao ya kijamii. Akasema kwamba siku zote hata umpore mtu kitu, kikiwa ni haki yake basi atakipata tu, hata upate shida kiasi gani, lakini ikiwa ni haki yake basi kitarudi kwake yeye mwenyewe. Na baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza hivyo, wengi wakaamini kwamba hili ni dongo kwenda kwa Tanasha Donna, kwamba amemjibu kwamba usihangaike kwa sababu labda ulikichukua kitu hiki sio kwa halali yako, ulichukua kwa dhuluma na vitu kama hizo, basi usijali wala usishangae kitu hiki kurudi kwa mwenyewe. Anamaanisha kwamba yeye alikuwa ni mtu halali kabisa kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo huyu ambaye alimchukua asishangae kabisa kuona kwamba mtu huyu amerudi kwake. Na ndio jinsi ambavyo ilivyo, na ndio jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia kunako social media. Bwana, kwa jibu hilo ambalo Zari the Boss Lady amelijibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, nikamaanisha kwa wale ambao hawajapenda mahusiano ya Zari pamoja na Diamond, una maoni gani katika hilo jibu ambalo Zari the Boss Lady amelitoa? Dondosha maoni yako hapo chini katika uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.